Bal inna muhafadhata almar'atu ala salatiha duna an ta'rifa laha ta'khiran sababun lidukhuliha aljanna. Bali mwanamke kuiswali swala yake ndani ya nyumba bila ya kuichelewesha, akaiswali vizuri kabisa swala yake, ni sababu kubwa ya yeye kuingia peponi, huyo mwanamke ndani ya nyumba. Walidhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha sallat al-mar'atu khamsaha, mwanamke ni sahali sana kwake yeye kuingia peponi lau kama atashikamana na haya aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akiswali mwanamke swala zake ngapi? Tano. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha, na akafunga mwezi wake, bimaana akafunga mwezi wa Ramadhani. Wa hafidhat farjaha, akahifadhi tupu yake kutokamana na uchafu. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake ndani ya nyumba. Qila laha, ataambiwa siku ya kiyama, udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia peponi kwa mlango wowote wa pepo unaotaka wewe. Angalia amewekewa nini? Swala tano, somo ya Ramadhani, kuhifadhi tupu yake na kumtii mume wake. Haya mambo manne mwanamke akishikamana nayo biidhnillahi taala, kesho ataambiwa hii milango ya pepo, ingia katika mlango wowote unaotaka, ingia wewe wa peponi. Lakini ni wangapi ambao hili jambo wanalo? Ni wangapi ambao swala zao tano waziswali kwa wakati wake, somo wakazifunga za Ramadhani, na kuhifadhi tupu zao, na kuwatii hapa, kuwatii waume zao katika kheri. Leo imekuwa jambo la kumtii mume kwa baadhi ya wanawake ni kama udhalilifu kwa wao, kwa wataka kuonyesha kuwa yeye pia yuko katika nyumba, amuonyeshe yule mume, na pengine yule mume hamuamrishi isipokuwa kheri, si kuwa amuelekeza katika shari, la, amuelekeza katika kheri, na juu yake pia hamtii. Sasa unapomtii mumewe ni sababu ya kuingia peponi. Tena si kuingia tu, kwa mlango wowote unaotaka wewe, mlango wowote chagua ule ambao waona kuwa huu nataka kuingia, chagua mwenyewe utakao. Mtu aweza kuona si njia saadi, na wengi katika wanawake wakafeli katika hili, wengi sana.